Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na ile orodha ya wachezaji wanaocheza katika taifa la Kameruni katika mabara tofauti tofauti ambao wameweza kufanya vizuri ndani ya mwezi Disemba mwaka 2024 na mwezi Januari mwaka 2025 kutokana na michezo mbalimbali duniani inayoendelea hususan katika mpira wa miguu. Sasa fahamu kwa upande mwingine tunakwenda kuiangalia orodha hii kwa sababu kuna wachezaji wanaocheza katika klabu ya soka ya Simba Sports Club ambao wameweza kujumuishwa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu pale nchini Kameruni ambao wameweza kufanya vizuri na wanatazamwa na chama cha soka cha pale nchini Kameruni. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki unayetufuatilia, unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia wewe ni mshabiki unayetufuatilia ukiwa maeneo gani. Sasa twende kazi tukaitazame ile orodha ya wachezaji 11 wa taifa la Kameruni ambao wamefanya vizuri katika mataifa tofauti tofauti kunako mechi ambazo zinaendelea kwa ngazi za vilabu. Tukienda kuanzia kwa upande wa golikipa ambaye amefanya vizuri ni Andre Onana. Andre Onana ni golikipa wa timu ya taifa ya Kameruni na anadakia katika klabu ya Manchester United. Kwa hiyo ndani ya mwezi Disemba na mwezi Januari mwaka huu Andre Onana ameweza kuchaguliwa kama golikipa bora ambaye amefanya vizuri katika taifa la Kameruni. Eneo la fullback namba 2 ni Jackson Chachu. Jackson Chachu ni fullback namba 2 anayecheza Hellas Verona ya pale nchini Italy, ambapo kwa upande mwingine beki huyu ndiye beki bora kwa sasa anayefanya vizuri katika taifa la Kameruni. Eneo la fullback namba 3 ni Malcolm Bokele. Malcolm Bokele anacheza Göztepe ya pale nchini Uturuki, ambapo sote tunafahamu Göztepe ni klabu ambayo anacheza Novatus Dismas Miroshi wa nchi ya Tanzania. Kwa hiyo tunaona Malcolm Bokele ni fullback namba 3 ambaye amefanya vizuri katika taifa la Kameruni. Lakini eneo la center back namba 4 ni Jean Charles Castello. Jean Charles Castello ni mchezaji anayecheza katika klabu ya Nantes ya nchini Ufaransa, na mchezaji huyu tunaona amefanya vizuri katika eneo la center back namba 4. Lakini center back namba 5 ambaye ameweza kuchaguliwa ni Che Malone Fondoh, ukuta wa Yeriko. Che Malone Fondoh anacheza katika klabu ya soka ya Simba, ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri katika taifa la Kamerun na ameweza kuingia katika kikosi bora ndani ya mwezi Disemba na mwezi Januari mwaka huu. Lakini eneo la kiungo namba 6 amechaguliwa Carlos Baleba. Carlos Baleba ni mchezaji anayecheza Brighton Albion inayoshiriki ligi kuu nchini England. Mchezaji huyu unaona tuna pia naye amefanya vizuri katika taifa la England na kuchaguliwa katika eneo la kiungo namba 6. Lakini winga namba 7 amechaguliwa Brian Mbeumo. Brian Mbeumo ni mchezaji anayecheza katika klabu ya Brentford ya pale nchini England. Na tunaona mchezaji huyu kwa sasa namba zake za kufunga na kutoa pasi za mabao ni zipo juu kweli kweli. Kwa hiyo ameweza kuchaguliwa kama winga namba 7. Lakini eneo la kiungo namba 8 amechaguliwa Frank Anguissa, mchezaji anayecheza Napoli ya nchini Italy, ambapo kwa upande mwingine Anguissa anakichafua kweli kweli katika eneo la kiungo namba 8. Lakini mshambuliaji kinara namba 9 ambaye ameweza kuchaguliwa ni Saidu Alium. Saidi Alium mchezaji anayecheza katika klabu ya Omonia Nicosia inayoshiriki ligi kuu nchini Cyprus. Mchezaji huyu kwa sasa ndiye hatari katika eneo namba 9 ambapo Kameruni wanamtazama kwa jicho la tatu. Lakini eneo la kiungo namba 10 amechaguliwa Oliviera Kemen. Oliviera Kemen mchezaji anacheza katika klabu ya Basaksehir inayoshiriki ligi kuu nchini Uturuki. Kwa hiyo tunaona huyo ni mchezaji ambaye amechaguliwa katika eneo la kiungo namba 10. Lakini winga namba 11 ni Leonel Christian Ateba Mbida, mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club ambaye anafanya vizuri katika eneo la winga namba 11. Kwa hiyo tunaona chama cha soka cha pale nchini Kameruni mara kwa mara kimekuwa kikitoa orodha ya wachezaji wanaofanya vizuri ili kuweza kuwa inspire ama kuwashawishi wachezaji wengine kuweza kufanya vizuri ili waweze kupata nafasi ya kuitwa katika timu ya taifa ya Kameruni. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kwa hiki ambacho anakifanya kwa sasa Che Malone Fondoh kinaweza kumfanya kuitwa katika timu ya taifa Kameruni. Bila kusahau Leon Christian Ateba Mbida anaweza kuitwa kwa mara nyingine katika timu ya taifa ya Kameruni. Kwa hiyo ndio orodha ya wachezaji 11 wa timu ya taifa ya Kameruni ama wanaotoka katika taifa la Kameruni ambao wamefanya vizuri ndani ya mwezi Disemba 2024 na Januari 2025. Kwa upande wa bara la Afrika imetokea wachezaji wawili ambao ni Leonel Christian Ateba na Che Malone Fondoh, wote wakiwa wachezaji wa klabu ya soka Simba. Ukipita katika mitandao ya kijamii wa Che Malone Fondoh ameweza kushare nasi hiki ambacho chama cha soka cha pale nchini Kameruni kimeweza kufanya. Kwa hiyo inaonyesha kwamba wanafuatiliwa kwa jicho la tatu.